Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News kutoka hapa katika kambi ambayo Simba wameweza kuiweka hapa, na kambi ikiendelea kuwa vizuri na wachezaji wote wameshaweza kutimia, na wachezaji ambao waliokuwa wakisubiriwa kwa hamu kufika katika kambi hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakisubiriwa hapa, pamoja na kina Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakisubiriwa, Ayub Lakred pamoja na Kibu Dennis Prosper, na benchi la ufundi limeweza kuwasili katika mji huu wa Ismailia katika taifa hili la Misri, na Simba wako tayari sasa kuianza kambi yao, na leo ikiwa ni siku ya pili tangu pale walipoweza kusafiri kutoka Dar es Salaam na kufika hapa Ismailia katika taifa hili la Misri. Kila mchezaji yuko njema na mambo yanaenda vizuri, na kocha Fadlu David pamoja na benchi lake la ufundi likiendelea kuwa imara zaidi, na wako tayari sasa kwenda kusuka project ambayo inayoenda kufanyika siku za hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo vinavyozungumzwa hapa ni kuhusiana na kwa baadhi ya wachezaji, na ukumbuke ya kwamba wachezaji walioweza kusalia kwenye kikosi hiki cha Simba ni wachezaji wachache tu, Shomalon Fondos pamoja na Muzamiru Yasin, Fabrice Luamba Ngoma na Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Ayub Lakred na Shomari Kapombe. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kusalia kwenye kikosi hiki, tofauti na wachezaji ambao walikuwa wakikuwa msimu uliopita. Mpaka hivi sasa Simba wako mbioni kwenda kuwaaga wachezaji wao ambao wanahitaji kwenda kuwaacha. Wameanza kuanza na Sadio Kanouté, Babacar Sarr pamoja na wachezaji wengine ambao wanaotarajiwa kuachwa. Willy Essomba Onana naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kutarajiwa kuachwa, lakini ukijaribu tu kutazama ambaye ni mchezaji mpya Steven Mukwala ameweza kukabidhiwa na Joshua Mutale ameweza kukabidhiwa jezi nambari 7, na hii jezi ilikuwa akiitumia Willy Essomba Onana tangu pale alipoweza kuwepo katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo jibu ni kwamba Onana haya pia hawezi kuendelea katika msimu huu, na kama unavyotazama wachezaji wakiwa katika ubora zaidi na wakiwa wanafanya mazoezi na wachezaji wapya wote wakionekana. Steven Mukwala akikabidhiwa jezi nambari 11, na jezi hii alikuwa anaivaa Luis Jose Miquissone, na wachezaji wengine namba 10 akikabidhiwa Jean Charles Ahoua ambaye huyu ni mchezaji mpya kwenye kikosi hiki cha Simba, na namba hii ilikuwa ikivaliwa na Saido Ntibazonkiza. Lakini kitu kingine ambacho ni bora zaidi ambacho ninachokitazama katika kambi hii ya Simba ni kuwa na umoja wa wachezaji. Kuna kitu kipi ambacho kinaonekana kwa hivi sasa, wachezaji wamekuwa wanapendana, wachezaji ni kama vile wameweza kufahamiana muda mrefu kweli kweli, lakini wote hawa ni wapya na baadhi yao ni wachezaji ambao waliweza kukutwa katika klabu hii ya Simba. Kwa hiyo chemistry ambayo ipo kwa hivi sasa hii inaenda kutengeneza umoja, inaenda kutengeneza ile umoja katika uwanja wa mazoezi na uwanja wa mashindano. Lakini kubwa kuliko Fadlu David tangu alipoweza kuajiliwa katika kikosi hiki cha Simba, kuna baadhi ya mambo ambayo anahitaji kwenda kuyaweka sawa, anahitaji kwenda kuyaweka sawa kulingana na project ambayo yeye binafsi anayoihitaji kwenye klabu hiyo ya Simba. Ukumbuke kwamba nahodha mkuu wa kikosi cha Simba alikuwa John Raphael Bocco, lakini mpaka hivi sasa Bocco ameshaweza kuajiliwa na JKT Tanzania, na nahodha msaidizi alikuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini zipo taarifa zingine zikieleza kuhusiana na kuhitajika kubadilishwa kwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba, na kocha mkuu, kocha mpya yeye amependekeza kuchukua mikoba hiyo ni Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana kwamba yeye ndiye awe nahodha mkuu wa kikosi hiko, kwa maana awe kiongozi wa kuongoza wenzake kwenye mashindano mbalimbali na kwenye uwanja wa mazoezi na uwanja wa mashindano. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala yeye ataendelea kuwa nahodha msaidizi kama pale awali ilivyokuwa imefahamika. Kwa nini kocha ambaye ameamua kufanya maamuzi hayo? Ni kwa sababu zake ambazo yeye anazozijua, na huenda ikawa ni kwa sababu ya wingi wa lugha ambayo yeye anazifahamu. Fabrice Luamba Ngoma anajua kuzungumza Kifaransa, anajua kuzungumza Kiingereza na pia anajua kuzungumza Kiswahili. Kwa hiyo huenda ikawa hii moja ya sababu ya yeye kocha Fadlu Davids kuweza kumteua Fabrice Luamba Ngoma kuwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nahodha msaidizi ataendelea kuwa Shomari Kapombe, na atakuwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kulingana na nafasi ambayo aliyokuwa akiwepo hapo mara ya kwanza. Lakini mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanajiuliza maswali mengi kweli kweli kuhusiana na ukimya wa uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na Aubin Kramo, mbona haonekani, yuko wapi? Simba wanaenda kumwacha ama taarifa zipoje? Hapa nilipo kutoka mji wa Ismailia nchini Misri, kwa mbali kabisa namuona Aubin Kramo, naye pia akiwa moja ya kuwasili katika kambi hii, na kule Dar es Salaam waliweza kuachwa wachezaji wachache pamoja na benchi la ufundi, lakini hii leo wameweza kuwasili hapa nchini Misri katika mji huu wa Ismailia pamoja na benchi la ufundi David Fadlu ambaye na benchi lake la ufundi Kibu Dennis Prosper, Ayub Lakleine pia ameweza kuwasili katika taifa hili hii leo pamoja na Aubin Kramo. Wachezaji ambao wanaoenda kuachwa hayuko hata mchezaji mmoja. Willy Essomba Onana naye pia hapa hayupo, kwa maana kwamba anaenda kutangazwa kupewa mkono wa kwaheri, na hata jezi yake nambari 7 imeweza kuvaliwa na Joshua Mutale. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Onana hatakuwepo katika kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, ambacho kikosi hiko kitakachoenda kutumika msimu mpya wa 2024 2023. Tulipata bahati ya kuzungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi atuambie nini ambacho kinachotarajiwa kufanyika ndani ya kambi. Ni siri sawa, tunafahamu, lakini pia tunataka kujua kambi hii itaisha lini hapa nchini Misri na wachezaji wanatarajiwa kuwasili lini nchini Tanzania, na nini ambacho matarajio ya uongozi wa Simba na ujio wa kujumuishwa kwa wachezaji wengi wapya kwenye kikosi cha Simba kitaathiri chochote misingi na project mpya ya club ya Simba. Lakini pia usajili wa hivi sasa club ya Simba umeweza kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo, kwa maana kwamba umri miaka 18, 20, 21, 22, 24 hapo mwisho. Wachezaji ambao wenye umri mkubwa wameweza kuachwa. Mjumbe wa klabu ya Simba upo live kwenye studio zetu Na utuambie nini ambacho matarajio yenu na sababu zipi ziliweza kuwapelekea kuwasajili wachezaji wenye umri wenye kufanana, na vipi kuhusiana na Aubin Kramo? Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, na kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akihitaji kulifahamu kwa upande wake. Vipi kuhusiana na Aubin Kramo? Tunafahamu alipewa mkataba wa miaka miwili kwenye klabu ya Simba na mkataba wake mmoja ulimalizika pasipo na kutumika katika mashindano mbalimbali, Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa minajili hiyo, Aubin Kramo bado ana msimu mmoja tu wa kuitumikia klabu ya Simba. Tupe jibu na Watanzania wote waweze kukusikia, na nini matarajio kwa upande wa Aubin Kramo? Mtaenda kumtangaza kumpa mkono kwa heri, thank you, ama kuna lolote lile ambalo uongozi wa Simba umeweza kulipanga? Kwenye line tunaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi aweze kutuambia hiki ambacho kinachozungumzwa huko mitandao ya kijamii.
Ambayo anahitaji kwenda kuyaweka sawa, anahitaji kwenda kuyaweka sawa kulingana na project ambayo yeye binafsi anayoihitaji kwenye klabu hiyo ya Simba. Ukumbuke kwamba nahodha mkuu wa kikosi cha Simba alikuwa John Raphael Bocco, lakini mpaka hivi sasa Bocco ameshaweza kuajiliwa na JKT Tanzania, na nahodha msaidizi alikuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini zipo taarifa zingine zikieleza kuhusiana na kuhitajika kubadilishwa kwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba, na kocha mkuu, kocha mpya yeye amependekeza kuchukua mikoba hiyo ni Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana kwamba yeye ndiye awe nahodha mkuu wa kikosi hiko, kwa maana awe kiongozi wa kuongoza wenzake kwenye mashindano mbalimbali na kwenye uwanja wa mazoezi na uwanja wa mashindano. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala yeye ataendelea kuwa nahodha msaidizi kama pale awali ilivyokuwa imefahamika. Kwa nini kocha ambaye ameamua kufanya maamuzi hayo? Ni kwa sababu zake ambazo yeye anazozijua, na huenda ikawa ni kwa sababu ya wingi wa lugha ambayo yeye anazifahamu. Fabrice Luamba Ngoma anajua kuzungumza Kifaransa, anajua kuzungumza Kiingereza na pia anajua kuzungumza Kiswahili. Kwa hiyo huenda ikawa hii moja ya sababu ya yeye kocha Fadlu Davids kuweza kumteua Fabrice Luamba Ngoma kuwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nahodha msaidizi ataendelea kuwa Shomari Kapombe, na atakuwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kulingana na nafasi ambayo aliyokuwa akiwepo hapo mara ya kwanza. Lakini mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanajiuliza maswali mengi kweli kweli kuhusiana na ukimya wa uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na Aubin Kramo, mbona haonekani, yuko wapi? Simba wanaenda kumwacha ama taarifa zipoje? Hapa nilipo kutoka mji wa Ismailia nchini Misri, kwa mbali kabisa namuona Aubin Kramo, naye pia akiwa moja ya kuwasili katika kambi hii, na kule Dar es Salaam waliweza kuachwa wachezaji wachache pamoja na benchi la ufundi, lakini hii leo wameweza kuwasili hapa nchini Misri katika mji huu wa Ismailia pamoja na benchi la ufundi David Fadlu ambaye na benchi lake la ufundi Kibu Dennis Prosper, Ayub Lakleine pia ameweza kuwasili katika taifa hili hii leo pamoja na Aubin Kramo. Wachezaji ambao wanaoenda kuachwa hayuko hata mchezaji mmoja. Willy Essomba Onana naye pia hapa hayupo, kwa maana kwamba anaenda kutangazwa kupewa mkono wa kwaheri, na hata jezi yake nambari 7 imeweza kuvaliwa na Joshua Mutale. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Onana hatakuwepo katika kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, ambacho kikosi hiko kitakachoenda kutumika msimu mpya wa 2024 2023. Tulipata bahati ya kuzungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi atuambie nini ambacho kinachotarajiwa kufanyika ndani ya kambi. Ni siri sawa, tunafahamu, lakini pia tunataka kujua kambi hii itaisha lini hapa nchini Misri na wachezaji wanatarajiwa kuwasili lini nchini Tanzania, na nini ambacho matarajio ya uongozi wa Simba na ujio wa kujumuishwa kwa wachezaji wengi wapya kwenye kikosi cha Simba kitaathiri chochote misingi na project mpya ya klabu ya Simba. Lakini pia usajili wa hivi sasa klabu ya Simba umeweza kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo, kwa maana kwamba umri miaka 18, 20, 21, 22, 24 hapo mwisho. Wachezaji ambao wenye umri mkubwa wameweza kuachwa. Mjumbe wa klabu ya Simba upo live kwenye studio zetu, na utuambie nini ambacho matarajio yenu na sababu zipi ziliweza kuwapelekea kuwasajili wachezaji wenye umri wenye kufanana, na vipi kuhusiana na Aubin Kramo. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, na kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akihitaji kulifahamu kwa upande wake. Vipi kuhusiana na Aubin Kramo? Tunafahamu alipewa mkataba wa miaka miwili kwenye klabu ya Simba na mkataba wake mmoja ulimalizika pasipo na kutumika katika mashindano mbalimbali, Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa minajili hiyo, Aubin Kramo bado ana msimu mmoja tu wa kuitumikia klabu ya Simba. Tupe jibu na Watanzania wote waweze kukusikia na nini
Ambayo Simba wameweza kuiweka hapa, na kambi ikiendelea kuwa vizuri na wachezaji wote wameshaweza kutimia, na wachezaji ambao waliokuwa wakisubiriwa kwa hamu kufika katika kambi hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni baadhi ya wachezaji ambao waliokuwa wakisubiriwa hapa, pamoja na kina Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao waliokuwa wakisubiriwa, Ayub Lakred pamoja na Kibu Dennis Prosper, na benchi la ufundi limeweza kuwasili katika mji huu wa Ismailia katika taifa hili la Misri, na Simba wako tayari sasa kuianza kambi yao, na leo ikiwa ni siku ya pili tangu pale walipoweza kusafiri kutoka Dar es Salaam na kufika hapa Ismailia katika taifa hili la Misri. Kila mchezaji yuko njema na mambo yanaenda vizuri, na kocha Fadlu David pamoja na benchi lake la ufundi likiendelea kuwa imara zaidi, na wako tayari sasa kwenda kusuka project ambayo inayoenda kufanyika siku za hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo vinavyozungumzwa hapa ni kuhusiana na kwa baadhi ya wachezaji, na ukumbuke ya kwamba wachezaji walioweza kusalia kwenye kikosi hiki cha Simba ni wachezaji wachache tu, Shomalon Fondos pamoja na Muzamiru Yasin, Fabrice Luamba Ngoma na Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Ayub Lakred na Shomari Kapombe. Hao ndio wachezaji ambao walioweza kusalia kwenye kikosi hiki, tofauti na wachezaji ambao walikuwa wakikuwa msimu uliopita. Mpaka hivi sasa Simba wako mbioni kwenda kuwaaga wachezaji wao ambao wanahitaji kwenda kuwaacha. Wameanza kuanza na Sadio Kanouté, Babacar Sarr pamoja na wachezaji wengine ambao wanaotarajiwa kuachwa. Willy Essomba Onana naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kutarajiwa kuachwa, lakini ukijaribu tu kutazama ambaye ni mchezaji mpya Steven Mukwala ameweza kukabidhiwa na Joshua Mutale ameweza kukabidhiwa jezi nambari 7, na hii jezi ilikuwa akiitumia Willy Essomba Onana tangu pale alipoweza kuwepo katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo jibu ni kwamba Onana yeye pia hawezi kuendelea katika msimu huu, na kama unavyotazama wachezaji wakiwa katika ubora zaidi na wakiwa wanafanya mazoezi na wachezaji wapya wote wakionekana. Steven Mukwala akikabidhiwa jezi nambari 11 na jezi hii alikuwa anaivaa Luis Jose Miquissone, na wachezaji wengine namba